Kabidhi wasii mkuu na naibu wako. Nyinyi nimewateua juzi baada ya kuwaondoa wote wawili waliokuweko pale. Nilikuwa nategemea watu wapate huduma ndani ya ile ofisi, huduma za kuridhisha kabisa. Kilichokuwa kinatokea mle ndani ni ugomvi. Labda nilikuwa nasema wote kina mama, ndio maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa. Lakini ukiangalia kwa ndani kulikuwa kuna kuto kutekelezeka kwa kazi vizuri. Mwingine akisema mwingine anakasirika, mwingine akirekebisha mwingine anachafua. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka upande wote wawili wapangiwe kazi nyingine. Sasa nendeni nyinyi wawili. Nataka mkashirikiane, mkatoe huduma kwa wananchi. Ile ni ofisi kubwa, wananchi wanaitegemea. Badala ya kujenga maugomvi huko ndani, nendeni kashirikianeni, angalieni wapi kumeharibika, wekeni sawa, mtoe huduma kwa wananchi. Wananchi wanawategemea nyinyi. Kuna kesi zinakuja kwetu, kuambia hebu rudini, piteni njia zinazohusika, na sasa kule hakuendeki, hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo sasa, ili wananchi wapate huduma vizuri, nendeni kakaeni, fanyeni kazi, nendeni kawatumikieni wananchi kama mlivyokula kiapo hapa. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo, niseme tuliowateua, kwa nini tumepeleka huko, ni katika njia ile ile ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Nchi yetu inakuwa, haikui kwa size, size ni ile ile, lakini inakuwa kwa mambo. Tumeamua kuifungua, inapofunguka na mambo mengi yanakuja ndani. Kwa hiyo wasaidizi wanatakiwa wawe wengi zaidi ili mambo yaende. Lakini population imekuwa mno, idadi ya watu ni wengi mno. Watu wote hawa wanataka huduma. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila sekta kuna watu wameshika pahali ili kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunafanya mabadiliko haya kwa lengo hilo. Wale wanaoteuliwa, nendeni kafanyeni hayo. Nendeni kafanyeni hayo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.